Kuna hii hapa taarifa ambayo iliandikwa na Rose Mayemba kupitia ukurasa wake wa X, ambapo aliandika kwamba ziko taarifa wasiojulikana wanaojulikana wanataka kuwaua kwa sumu viongozi wetu John Heche, John Mnyika na GODBLESS Lema. Wanawafuatilia maeneo yote wanayoenda kula au kunywa chochote wanapotoka kwenye mikutano. Maadui wa haki wamepaniki sana. Tuendelee kuomba ulinzi wa kimungu. So Rose Mayemba yeye aliandika hivyo. So Lema akaja aka screenshot hii na akaja akaandika, hawaniwezi dada, ninamjua Mungu ninayemwamini. Subiri utasikia kitu Mungu atawafanya. GODBLESS Lema ameandika hivyo kwamba yeye anamwamini Mungu na anamjua Mungu wake vizuri na anamwamini. So anasisitiza hapa kwamba subiri utasikia kitu ambacho Mungu atawafanya hao ambao wana nia mbaya, lakini pia wanataka kuwaua kwa sumu kama ambavyo Rose Mayemba ameandika hapa. Huyu anasema wakuu pamoja na Mungu ni muhimu pia, umakini uongezeke 1000%. Hawa watu wako kwa pressure na uoga walionao, hawashindwi kufanya kitu chochote cha ovyo dhidi yenu na dunia ikabaki kushangaa. Hii ngoma ndiyo imeanza na inawahitaji sana watu makini. Huyu anasema tumewafunika kwa maombi ya damu na Yesu. Wakati mko vitani kule bondeni, sisi tuko mlimani tukimlilia Mungu wetu kwa ajili yenu. Hivyo msiogope, kila silaha itakayoelekezwa kwenu itashindwa kwa jina la Yesu. Huyu anasema taarifa zenu huwa ni za kinafiki, hazina uhalisia wala ukweli ndani yake. Ni kama hamuogopi kuongea uongo mbele za watu, hamna aibu kabisa, sio wa kike wala wa kiume. Mlituambia Golugwa akapigwa sana airport, baadaye kimya. Heche kila siku anasema atakamatwa, hatuoni chochote. Okay, anasema Chadema bana, yani mnajitekenya lafu mnacheka wenyewe, hamna impact yoyote ile, bra bra tu. Jaribuni kutubu kwanza, dhambi inayowatafuna kula hela za wananchi, alafu mikutano yenu hafifu kuanzia majukwaa mpaka mnachokiongea. Shame on you guys. Wanasema Mungu akikupa ujumbe mzuri ujue, uje ututonye, tuandae karamu. Wanasema Mungu aliyefunga mkanwa ya simba baada ya Danieli kutupwa kwenye tundu la simba atasimama pamoja na nyinyi. Amen. Wanasema kuweni makini na maiki kwenye mikutano yenu. Ukiwa wanasema Chadema wametufungua macho wa Tanzania, nchi kwa elimu bora mikoa yote, juu ya hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi, kwa kutoa sababu zake. Kwa hiyo nguvu ya umma ndio waamuzi. Okay, wanasema when you cannot be bold in Africa you became a threat. Okay, wanasema amen. Wanasema Lema kuwe na tahadhari bado, sijamuelewa maisha nini. Wanasema chukueni tahadhari. Kiongozi wanasema radi iwadondokee. Wanasema chukueni tahadhari popote. Kiongozi anasema pamoja na hilo kuwa makini. Wanasema kama ulikuwa unajua hawakuwezi, sasa ilikuwaje ukakimbia nchi? Wanasema kuna watu wanatafuta kiki ya kuondoka nchini. Huyu anasema eti Lema naye anamjua Mungu, akaweka emoji za kucheka. Huyu anasema da, sema Mungu hapelekeshwi, tulitaka iwe DK hii. Huyu anasema napongeza kwa viongozi hawa Lema, Heche na Mnyika na wengine wa Tanzania. Nchi sio ya amani kama Watanzania wanatekwa na kufariki, watawala wapo kimya. Huyu anasema hawatuwezi kwa anzi. Wanasema amen. Wanasema hakika kuna mwingine alijiita mimi ni jiwe kwelikweli, hatimaye hii pumzi tunayopumua ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wanasema unafiki. Kwa hiyo ndo hivyo, comment ni nyingi kwelikweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake, lakini GODBLESS Lema anasisitiza kwamba hawaniwezi, ninamjua Mungu ninayemwamini, subiri utasikia kitu Mungu atawafanya. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.